Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi sijaona timu, sijaona kikosi. Kwa upande wangu sijaona wachezaji ambao wana uwezo wa kuipa Simba ubingwa bado. Hii ni program na ni project ya kuandaa timu. Kwa I think kadri muda unavyoenda tayari tutaona wachezaji bora ni hawa, wachezaji wa kuachwa ni hawa. Lakini kwa sasa timu yangu bado sijaona. Labda dirisha dogo tuwete wachezaji wengine, wengine tuwaache, tunaweza tukapigania, lakini swala la ubingwa ni mbali sana. Unamwona Young Africans anavyocheza, performance inakufokea vibaya mno. Chama anaingia dakika 79 anaenda kutoa assist. Ina maana ni aina ya uwekezaji bora kabisa waliofanya. Tuwapongeze, wana timu nzuri.
Unahisi kwenye upande wa kikosi chenu ni sehemu ipi ambayo inaumisi?
Mimi naona sehemu inaumisi ni kwenye swala tu la usajili. Maana ukirudi uwanjani ni yale yale, kila msimu ni yale yale, tuwape muda, tuwape muda. Bilioni 7 lakini bado inabuma, inachechemaa. Kwa sababu unajua mchezaji mzuri hahitaji muda kuingia kikosini. Hakuna mchezaji aliye bora anasajiliwa kwenda kufundishwa nini cha kufanya. Ushanisoma. Kama wewe ni mchezaji bora unapoingia uwanjani onesha ulichonacho, kwa sababu wewe ni mchezaji bora. Ukiangalia wachezaji wa Azam kuna ule Blanco yule forward, unamwona kabisa na mikimbio mizuri, anajua anachokifanya, anapiga on target. Ukimwangalia TS unagundua kabisa huyu ni mchezaji. Ukimwangalia Shedrack Boka, kaja kumwangalia Prince Dube, wote wamesajiliwa dirisha hili hili ambalo sisi tunaomba muda wa muungano. Ushanisoma. Kwa hiyo uwekezaji bora, kusajili wachezaji wazuri hakuhitaji muda. Yaani kama ni mchezaji anajua, anajua tu. Debora, nani anayemsema kwa mabaya? Debora Fernandez, nani anamsema kwa mabaya? Kwa sababu gani? Ni uwekezaji mzuri, ile ni jicho la mpira. Aliyemsajili Debora, mimi kula zangu nampa kabisa, na mbinguni anaenda moja kwa moja kwa sababu ni mchezaji bora na anafanya kizuri. Debora so amesajiliwa pamoja na huyu Okejepha, Ahoua, na huyu nani sijui wengine wengine hata sijui majina yao magumu magumu. Si wote dirisha hili. Kwa nini yeye anasemekana ni mchezaji mzuri? Ni mchezaji anayetambua majukumu yake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ili Simba tuwe bora inabidi tusajili wachezaji bora, tuache kuokota okota. Yeah.
Walikuwa wanasema kwamba Try Again alikuwa ni kizingiti pale Msimbazi. Je, na kuja kubadilishwa kuleta wachezaji, lakini bado tatizo likawa liko pale pale.
Brother, unabadili kanzu, shehe ni yule yule toka zamani, sio leo. Toka tajiri ni Mo ndo anayefanya usajili. Try Again pale mbele ana nini? Anaamua kipi? Ushanisoma. Kwa hiyo usajili aliofanya Mo misimu yote ndo huo huo. Wanaosajili ni wale wale, viongozi ni wale wale. Wabadili tu mfumo, walete wachezaji wazuri. Brother, ukitaka mchezaji bora mbona wapo? Mimi sijaona katika usajili kuna mchezaji ambaye timu yake imechukua kombe. Mimi sijamuona hata mmoja mchezaji ambaye timu yake imechukua kombe kwenye usajili huu tuliofanya. Kwa hiyo ina maana unaandaa timu kwa wachezaji ambao wameshindwa kuisaidia timu yao. Huwezi kupata kikosi kilicho bora. Coast amepigwa 5 na huyu Azam. 5 kama kasimama. Hebu angalia ushindi tuliopata leo. Tunahenya. Coast yule anatuonyesha. Shanisoma. Kwa hiyo ili swala halihitaji muda wala nini. Kama dirisha halijafungwa, walete wachezaji wengine ambao watakuwa bora, wataingia kwenye mfumo moja kwa moja.
Chome, la mwisho, una doubt na Steven Mukwala?
Steven Mukwala ni forward ambaye ana mikimbio. Anakimbia kimbia. Forward mwenye mikimbio anahitaji namba 10 mzuri ambaye ana uwezo wa kumlisha mipira. Lakini ukiangalia Mukwala mipira analishwa na nani? Na huyo SGR. Ina maana nani, Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua.
Ahoua ina maana ameshindwa.
MVP wa Ivory Coast, MVP.
MVP kaka anatoka ASEC Mimosas. Mwangalie MVP Aziz Ki anachokifanya. Angalia MVP Pacome anachokifanya. Alafu mchukue Ahoua, angalia anachokifanya. Unakuja unagundua kwamba Ivory Coast MVP anatoka wapi? ASEC Mimosas. Mimi nachokiomba jamani, wanapoenda kusajili wachezaji viongozi wangu wawe serious kidogo. Bora usajili wachezaji wachache wenye ubora na wenye thamani kubwa ambaye anaweza kaingia kwenye mfumo wa mwalimu moja kwa moja. Lakini tukiendelea kubahatisha bahatisha hivi tutaendelea kuwa na hali ngumu.
Shukrani.